ITV, msemaji wako ni Godwin Gondwe. Tunaanza na habari kamili. Mamia ya watu walikusanyika katika uwanja wa Viwege kwa ajili ya kusherehekea kampeni kubwa na ya kufana zaidi ambayo ya kumnadi Mheshimiwa Bwana Waitara. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Mheshimiwa Lusinde pamoja na Mheshimiwa Jafo. Bwana Rainfrid Masako anatuandalia taarifa ifuatayo. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Bwana Mengi alikuwa na haya, alimwombea kura Waitara. Tumsikie Bwana Mengi alieleza.
Kwa kweli naomba nashukuru viongozi wa serikali. Naomba mimi kama mwenyekiti wa IPP naomba tuweze kumpa kula rafiki yangu Mwita Waitara. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Lakini pia nimefurahi kumwona baba yangu Mheshimiwa Lusinde pamoja na kaka yangu Salman Jafo. Kwa kweli hawa ni watendaji wa kazi, naomba tuwashangilie kwa makofi mengi mengi.
Wakati haya yakiendelea, tulikwenda kumsikiliza yule aliyekuwa mwimba taarabu maarufu, Mwenyezi Mungu amrehemu, almaarufu kama Bi Kidude, naye alimuombea kura. Tumsikie.
Mie naitwa Kidude Binti Baraka. Umeelewa. Mie namwombea mjukuu wangu Mwita Shubamiti. Nilikuwa namwombea mjukuu wangu Mwita Waitara kula mtampa. Msihangaike na Chadema kwanza, kile sio chama, ni sakosi, wanakopeshana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Waitara mjukuu wangu nakupongeza. Mie sitokuwa na mengi, tumsikie.
Na hii ni hotuba ya hayati baba wa taifa, alikuwa na haya, tumsikie.
Wakoloni walikuwa ni watu wa ajabu sana. Walikuwa wanakutana huko wanatangaza jambo la ukabila. Tukamwambia kama jambo la ukabila wanaweza kuzungumza huko, wazungumze ukabila wa huko katika serikali. Sasa Waitara mimi namfahamu vizuri sana. Hakuna kiongozi anayemjua Waitara kama mimi. Waitara alikuwa anapenda kuwatumikia wananchi toka wakati akiwa bado kijana mdogo mdogo, namfahamu vizuri. Sasa tunataka nguvu kazi ya taifa kama wakina Waitara ambao watakaweza kuleta maendeleo katika jimbo la Ukonga. Tunataka wajue hivyo, waelewe hivyo. Lakini pia wapo vijana, tunaona mifano. Wapo vijana pale, wapo kama kina Seleman Jafo, viongozi wazuri tu. Wako akina Lusinde, wapo wengi. Tunataka wajue hivyo. Kwa hiyo lazima tuchague kiongozi ambaye chama chake ndiyo kinatekeleza ilani. Sasa kuna neno moja la Mungu linasema, hata Biblia ukisoma inasema, Yesu alisema, kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, ombeni lolote mtakalo mtawapa. Sasa haiwezekani ukawa Chadema halafu uombe maji CCM, haiwezekani hata kidogo, haiwezekani. Kwa hiyo nikushukuru sana hata katibu mwenezi kijana wangu Mwakifamba, wewe ulistahili kuwa katibu mwenezi. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele.
Na huyu na huyu na huyu ni rais wetu awamu ya 5. Najua hii sauti baba yangu Mheshimiwa Jafo na baba yangu mwingine Mheshimiwa Lusinde, hii sauti wanaipenda sana, huwa nikiigiza wanaguswa sana na sauti ya Magufuli, sijui kwa sababu gani. Hebu tukamsikie.
Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niliona katika haya lazima tuseme ukweli. Na nataka niwaambie Watanzania tuweze kumchagua Mbunge atatokana na chama changu cha CCM, kwa sababu mimi nachukia sana watu wanaopiga dili, na ndio maana hata Waitara alipokuwa kule Chadema akasema natenda dhambi, ni lazima niende CCM. Na ndiyo maana kuna wakati mpiga dili kaguo kalikuwa kakimbana kidogo, ni lazima atupe, kwa sababu anajua leo nitapiga dili, kesho tutanunua nyingine katika serikali ninayoiongoza mimi. Ukijijua kama suruali ilikuwa inakubana unatupa, shati ilikuwa inakubana unatupa, kwenye serikali yangu ni heri uweke, kwa sababu kwa kasi hii inayokwenda nayo, hata kama ilikuwa ikutoshi, ni lazima itakutosha tu. Lakini niwaombe sana Watanzania, Waitara wewe ni watofauti mno. Na hivi nakaa na kufikiria, inawezekana hata ukapita ukawa mbunge, najua kabisa kwa vyovyote utapita tu. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania, wananchi wa jimbo hili, tuweze kumchagua Waitara aweze kuwa mbunge wetu. Kwa hiyo niliona niseme haya ndugu zangu, na kwa sababu nikiwaangalia hata sura zenu naonekana mmekaa upole upole, naonekana mmekaa kumpa kura Waitara. Sasa nataka niwaulizeni Watanzania, wangapi watampa kura Waitara? Naomba vidole juu. Mtu asiyonyosha kidole huyo ni jipu, kwa sababu haiwezekani sisi tunajenga alafu watu kama hawa wa Chadema, sisi tunajenga barabara wanasema kwamba CCM hakuna alichofanya, wakati hata haya magari yao wanapitisha katika barabara zilizojengwa na CCM. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, nimkaribishe naye Kikwete. Kwa ufupi alikuwa na haya. Karibu Mheshimiwa Rais mstaafu. Kikwete alikuwa na haya.
Ndugu Mheshimiwa Shua mkuu wa mkoa, kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nashukuru sana Watanzania. Waitara oye! Waitara safi! Waswahili wanasema kuna kauli moja wanasema mgagaa na upo hali wali mkavu. Uongo. Kuna wakati fulani nilikuwa napita pale nikakutana na baadhi ya vijana wanasema, mheshimiwa mzee, na sisi tunataka tuje huko, sisi tulikuwa Chadema. Nikawaambia njoeni nyumbani kumenoga. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo sitokuwa na mengi.
Na huyu ni Mheshimiwa Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo. Kwa ufupi alitaka kumwombea baraka za Mungu Mheshimiwa Waitara. Tumsikie.
Ndugu zangu wapendwa, wakati ule nataka kulitumikia kanisa la Mungu, mama yangu aliniambia yeyote anayekuja mbele kwa unyenyekevu akaomba kula kwa kujishusha, neno la Mungu linasema lazima tumbariki kwa kumpa kula. Kwa hiyo Waitara amekuja mbele zenu kwa unyenyekevu, tuguswe na dhamira ya Mungu, tumchague Waitara kuwa mbunge wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Na huyu Askofu Zakaria Kakobe wa kanisa la Full Gospel alikuwa na haya. Karibuni sana katika kipindi cha sasa ni saa ya maajabu. Haleluya! Waitara oye! Asanteni sana. Thank you.